Salaam.
Wakazi wa kijiji cha Mihumbwe kilichopo katika halmashauri ya wilaya Kisarawe mkoani Pwani wamejitolea kujenga zahanati katika kijiji hicho ili kuondoa adha wanayoipata kutembea umbali mrefu kwenda kufuata matibabu katika makao makuu ya kata yaliyoko Mzenga.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Mohamed amesema kazi ya ujenzi wa zahanati hiyo imeanza kwa wananchi kununua matofali na saruji ambayo imewezesha majengo ya zahanati hiyo kujengwa hadi kufikia kwenye hatua ya linta. Mwandishi wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili kutoka mkoani Pwani.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo akikagua kazi ya ujenzi wa zahanati ambayo inajengwa na wananchi wa kijiji cha Mihumbwe ambao wamejitolea kujenga wenyewe zahanati hiyo ili kuondoa adha wanayoipata kutembea umbali mrefu kwenda kutibiwa katika hospitali iliyopo makao makuu ya kata ya Mzenga. Mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Mohamed amesema wakazi wa kijiji hicho wameamua kujenga zahanati hiyo ili kuondoa adha wanayoipata kina mama wajawazito ambao kwa mara nyingi wamekuwa wakihangaika kutembea umbali mrefu kwenda kujifungua katika hospitali iliyopo katika makao makuu ya kata ya Mzenga na wakati mwingine kujifungulia njiani.
Tumeamua kujichangisha tujenge zahanati kwa sababu kijiji chetu kipo pembezoni sana na zahanati ambazo ziko. Kwa hiyo wakina mama wa kipindi cha kujifungua walikuwa wanapata shida. Zahanati Mzenga kule mlikotoka, kwa maana hata ukiumwa kichwa nini Mzenga, sometimes tunawabeba wamama wajawazito kwenye baiskeli, tunawapeleka wanazalia njiani. Kwa hiyo tukakaa kama kiongozi tumeamua sasa tubuni, tuanze kujichangisha kwamba serikali inaweza ikatusaidia, lakini serikali imetusaidia shilingi milioni 4. Kwa hiyo kitu kilichobaki hapa ni nguvu za wananchi ambazo sasa ndio wameamua kujitolea na tunaamua kujichangisha na hatutochoka. Tutajichangisha mpaka hatima yake zahanati itimie.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, kazi ya ujenzi wa zahanati hiyo imeanza kwa kutumia nguvu za wananchi ambao wamejitolea kununua matofali na sementi ambayo imewezesha majengo ya zahanati kujengwa hadi kufikia kwenye hatua ya lenta, na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe imewaunga mkono juhudi za wakazi hao kwa kuchanga shilingi milioni 4. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa zahanati hiyo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amezipongeza juhudi za wakazi hao na kuahidi kutoa shilingi milioni 1 kusaidia ujenzi huo.
Na wachangieni akina mama na akina baba shilingi milioni 1 ili angalau zisaidie katika ujenzi wa zahanati yenu. Na wala sitaishia hapo, nitaendelea kufuatilia maendeleo haya kwa hiyo kupitia pia na wafadhili mbalimbali ambao nitakuwa ninawapata, kwa sababu wanakuja ofisini kwa nini, nitaendelea kuwasiliana nao. Kama mkifika sehemu fulani mtaona kama ninaweza labda nikamuomba kama ni mfadhili atuletee mabati, atuletee mbao, hilo nitalifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kwa kunikumbusha, lakini kwa kuanzia tutatafuta shilingi milioni 1 tukuletee mwenyekiti, ziwasaidieni katika ujenzi wa jengo lenu la zahanati.
Joseph Chewale, TBC, Kisarawe.